Kidogo.
Alale kidogo, afurahie, lakini aanze.
Mm.
Nadhani kwa mchezaji mpira hawezi kusema atafanya ustarehe, yani labda mpaka mwili wote, no, atatumia akili yake, itatulia, ata refresh.
Mm. Mm.
Akisha refresh anaanza moja kwa ajili ajua mimi maandalizi yangu sasa hivi ni ligi. Kwa hiyo nadhani akili ikihamisha kule kitoka kija kwenye ligi watapata matokeo.
Mm. Sawa bwana, back to back to back matches, yani mechi nne ndani ya mechi nne mfululizo, yani ni bandika bandua.
Mfululizo. Yeah.
Mnacheza leo, kesho press, kesho kutwa mechi, leo mechi, kesho press, kesho kutwa mechi. Pengine hapa tutarajie sasa labda mabadiliko ya kikosi, kwa maana tutarajie labda mchanganyiko wa wachezaji kutoka kwenye ile starting 11 ambayo imezoeleka kwa upande wa Simba. Tutarajie labda kutakuwa kuna mabadiliko mengi sana kwenye kikosi.
Kwa the ligi inavyoenda na Simba akili yao sasa hivi wanataka ubingwa wa shirikisho ukiangalia yeye.
Wanaiwaza fainali
Na mechi ya fainali tarehe 17 ya kwanza.
7 away
Kwa hiyo nadhani kwa mwalimu ataangalia kuanzia mechi ya tarehe 2 ambayo umesema kuna mechi ya tarehe 8 hiyo
dhidi ya Mashujaa, kuna tarehe 5 pia ipo na JKT, alafu na tarehe 11
na tarehe 5 ipo, kuna tarehe 2, tarehe 5, tarehe 8 na tarehe 11. Nadhani mechi ngumu sana kwa wao, kwa walimu ambao ni mechi ya tarehe 11, kwa sababu tarehe 11 maana inakuwa na siku ngapi kabla ya fainali? Siku sita, ni siku ndogo kwa ajili hiyo ni fainali.
Siku 6, alafu ni away Tabora hiyo,
Alafu ni away. Kwa hiyo maana kataondoka mapema kwenda away.
kwenda kule
Kwa hiyo naamini kwa mwalimu kufanya mabadiliko unafanya, kwa sababu kwanza Simba wachezaji walikuwa Simba nadhani kama alikuwa anacheza Mkwala atacheza Ateba na hamna shida.
hakuna tofauti kubwa,
Kwa hiyo kama atakuwa alikuwa anacheza Ngoma the same, atacheza Mavambo.
anacheza labda Mavambo, hakuna shida.
Ubadilishi system sana. Alafu tunacheza na timu na wachezaji ambao mmewazidi. Yaani nyinyi mmewazidi.
Sawa.
Amcheze na Singida, amcheze na Azam, amcheze na Yanga. Mnacheza na wachezaji ambao mmewazidi kwa quality na mmewazidi kwa timu. Kwa hiyo kufanya mabadiliko kwa mchezaji mmoja mmoja it's okay.
Yes.
Uzuri sasa hivi Che Malone karudi. Kwa nadhani ndio atatengeneza mechi fitness kwenye ligi, atacheza.
Ameshapona. Yes.
Mimi naamini mechi ijayo atacheza na Hamza kwa sababu tayari hali ya nani katumika sana.
Yes.
Chamou katumika mno kwa sababu ni defender ambaye anatumia sana energy.
Shamu Karabo na aliumia pia.
Kwa hiyo tofauti na Hamza. Hamza naamini anaweza kacheza msimu mzima asiumie.
Okay.
Yeah, kwa sababu anacheza very composure, ni mtu ambaye anacheza kwa utulivu mkubwa. Kwa hiyo naamini kwa Karaboue atapumzika, Che Malone anarudi, kwa fullback Duchu anaweza kupa mechi vizuri na Valentino anaweza kupa mechi vizuri.
Valentino Uma.
Kwa hiyo naamini itakuwa sio shida sana kwa kubadilisha mchezaji wawili au watatu kwenye timu.
Tumeona pia kina Mutale wamerudi vizuri.
Yeah, kina Mutale kwenye ligi anaonyesha kitu kizuri. Kwa hiyo sio kitu ambacho utaona kina utofauti mwalimu akibadilisha wachezaji wawili au watatu. Naamini Simba ata maintain na atabadilisha kikosi kweli, hawezi kucheza wachezaji wale wale ambao wamecheza tumeona kwenye mechi ya kwanza walioanza na mechi ya pili wale wale.
Yes.
Hawezi kufanya. Siamini kama mechi ijayo waliocheza mechi ya South Africa ndio wao wataanza wote.
South Africa kule.
Siamini, naamini mwalimu atafanya change kidogo kwa sababu mindset ya mchezaji ambaye ametoka kucheza kwenye mechi ngumu, lazima kidogo upumzishe baadhi, wengine waingie waongeze nguvu na speed kubwa.
Sawa.